To the people of Kenya.
Na tutoke Nairobi tuelekee Isiolo. Baadhi ya viongozi na wanajamii wa Isiolo wamelihimiza bunge la seneti kuthibitisha uamuzi wa kumng'atua gavana wa Isiolo Ibrahim Guyo na kurejesha utawala wa kikatiba katika kaunti hiyo. Wakizungumza jijini Nairobi, viongozi hao wamepongeza wawakilishi wa wadi 16 walioanzisha na kupitisha hoja kumbandua gavana Isiolo mamlakani, wakimtuhumu kwa usimamizi mbovu, ikiwemo ubadhirifu wa fedha za maendeleo, utoaji zabuni kinyume na sheria na ajira za upendeleo ambazo zimelemaza huduma muhimu katika kaunti ya Isiolo.
Good governance is lacking in Isiolo County. Corruption has taken center stage. Nepotism has taken center stage. I am 71. I have never, never, never come across such kind of bad leadership.
But because this guy has learned to be a goon, he tries to manipulate everything. We ask the governor of CBK, Mr. Thugge, Central Bank, Mr. Thugge, don't release any cent to this man until the matter of Senate is over.
As a leader want to influence this kind of process mahali huko, tafadhali sisi watu wa Isiolo tumesema hatutaki. Sisi tuko pamoja kuingia kwa Senate kufanya mambo mengine, ati kufanya mambo tumesikia mengi, lakini tunajua kwamba Senate yetu iko na integrity, iko na vision, people that's men and women of high integrity.
The case is well founded, the evidence compelling, and the stakes for county governance extremely high. We implore the Senate to resist interference and act as the impartial guardian of the devolution and the rule of law, ensuring justice prevails for the people of Isiolo.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka huko Isiolo ndipo nakamilisha taarifa zetu za KTN leo wikendi Jumapili ya leo. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara amekuwa Pretty Janet. Usiku mwema.